Bidada kaja full package kwenye mjengo wa kifahari. Mwamba anamwambia, wewe unakujaje kuishi hapa wakati unajua mimi nina mke na mke wangu nampenda sana. Unakujaje kuishi hapa Toleza? Toleza anamwambia mwenetu, sikia Eric, mimi nimechoka kufanya mchepuko. Umenitumia miaka 9 alafu unaoa mwanamke mwingine. Mimi sitaki ufara. Nataka tuishi humu ndani. Utajua wewe, utaniongopea kwa mkeo kama binamu yako, it's okay. Lakini mimi siwezi kwenda kwingine. Eric anamwambia Toleza, sikia, nitakupa hata milioni ngapi ukapange hotelini, ila hatuwezi kuishi humu. Huyu mke wangu unajua, alafu namheshimu sana. Vipi akijua ulikuwa mpenzi wangu wa zamani? Shosta anamwambia sikiza, sitaki kujua chochote, nachotaka mimi kuishi na wewe. Nimechoka, miaka 9 yote umenitumia, alafu unaenda kuoa mwanamke mwingine. Mimi nataka niishi na wewe humu humu ndani. Mwamba Eric anamwambia hiyo ni ngumu. Teresa anamwambia napiga kelele hapa na mkeo atajua kila kitu. E bwana, Toleza kibicho kweli, anataka kupiga kelele hapa. Mwamba anambana mdomo, anamwambia sawa, tutakaa humu ndani, ila itabidi ujifanye wewe ni binamu yangu. E bwana, chupa linaitwa Wish Never Met, yani anatamani asingekutana naye. Bamsi linaanzia kwenye hii sehemu ya kuchezea watoto. Mwamba leo kamleta mwanaye pamoja na mkewe wachezecheze hapa weekend fulani hivi, si unajua? Basi bana, hapa wakati wanacheza cheza, wife yuko kwa pale anachezea zake simu, kwa pembeni kuna bidada anaonekana kuwaangalia sana hapa. Eric ashamstukia. So Eric hapa anatafuta njia namna gani ya kwenda kumuona huyu shosti bila mkewe kustuka. Yes, Eric anajiba mpaka pale, anakutana na huyu bidada, anamwambia Toleza, umekuja mpaka hapa, kumbuka huyu ni mke wangu, alafu niko na familia yangu, please naomba nenda usiniharibie. Toleza anamwambia Eric, umekuwa na mimi miaka 9 na date na wewe, alafu hizi tunaenda kuoa mwanamke mwingine. Eric, mimi sitokubali. Yani Eric, naomba unitafute tena, unitafute mapema tu, usipofanya hivyo na kuja huko huko kwa mkeo na navunja na ndoa yenyewe. Hapa Toleza anamwambia Eric ya kwamba usiponitafuta usije ukanilaumu Eric, na kuja huko huko kwa mkeo na navunja na ndoa yenyewe. Eric anamwambia Toleza, please usije nyumbani kwangu na kuomba, nitakutafuta kwa muda wangu ili tusote out ya mambo tuweke sawa, tujue tunafanyeje. E bana, hiyo inapita hivyo. Hapa Eric anarudi zake, mkewe anamuuliza sasa, yule ni nani? Niliwaona mkiongea pale kwa lawama sana. Basi Eric anabidi amdanganye mke wake, yule ni kazini yangu, alafu tulikutana tu hapa sehemu za kuchezea watoto, so nikabidi nimpe hai mara moja. Basi wife anamwambia it's okay, tunaweza tukarudi nyumbani. Wanarudi zao mpaka maskani hapa, lakini wife bado anawaza kinoma, anafikiria yule kweli ni kazi na mume wake au anampiga tu. Anyways, Eric ana familia moja makini sana, imetulia kinoma noma. Wife katulia makini, anampenda na wanapendana yeye na mkewe. Wana mtoto wao mmoja wa kike, mtoto naye anapata upendo kwa baba na mama. Maisha yanaenda hivyo. Leo mchana bibia yuko maskani hapa, mumewe yupo kazini, anashangaa kuna hodi inagongwa. Expect kupata mgeni muda huu kwa sababu muda wa kwenda kumchukua mtoto mumewe anampitiaga. Cha ajabu sana, anakutana na yule kazini yake na Eric, yani Toleza. Kumbe anapajua mpaka pale nyumbani, kaenda kumpitia dogo shuleni, kamleta hadi pale. Hapa bibia anamwambia sikukwambia, lakini umlete mwanangu nyumbani, hii imekaa vipi? Hapa Toleza anamwambia umesahau, mimi ni kazini ya mume wako bana, nimeona dogo yuko shule haido, so nikaamua nimpitie nimlete. Hapa bibia anamwambia ila next time usifanye hivi bana, so please next time mwanangu nitamchukua mimi au atamleta baba yake nyumbani, lakini usiende kumchukua mwanangu bila taarifa kutoka kwangu au kwa baba yake. Mwenetu Eric leo karudi zake nyumbani, mkewe anamsomea risala hapa, mwambie kazini yako akome, tabia ya kwenda kumchukua mwanangu shule bila kumwambia hii sijapenda hata kidogo, alafu hata tujui tabia zake, tunaanzaje kumwamini mtu ambaye hata tumjui vizuri? Eric ndio anashangaa, kwenda kumchukua mtoto shule na kumleta hadi hapa nyumbani, ndio ina maana Toleza anapajua hadi hapa kwangu. Wife anamuuliza sasa, wewe si kazini yako yule, kwa nini unashangaa? Eric inabidi azuge, amna, nakumbuka kumbe nilimuelekeza na nilimwambia nisaidie kumleta mtoto sababu nikahisi wewe utakuwa busy. Bibi anamwambia mwambie akome kazini yako, sitaki mazoea na yeye. E bwana, maisha ya Eric na mkewe yanaenda vizuri sana. Mjengo wao hapa wanini wanaishi kwa furaha kinoma noma, wao na pamoja na mtoto wao wanapendana sana Eric na mkewe. Leo Eric yuko zake sebleni hapa, mara anashangaa hodi inagongwa mlangoni, anajaribu kutoka zake hapa, huwezi amini bwana, anamkuta Toleza kaja furu package. Mwamba anashangaa hii imekaaje, kwani inakuwaje unakuja direct tu hata kunishauri au kunipigia simu kuniambia? Basi hapa Toleza anamwambia nisikize sasa, mimi ndo nimekuja rasmi kukaa hapa, nimechoka Eric, Nimechoka kufanya mchepuko. Yani can you imagine, umedeti na mimi miaka 9, alafu rahisi tu umeenda kuoa mwanamke mwingine unaishi naye, tena una mtoto. Eric, mimi sikubali, lazima niishi na wewe mundani. Eric anamwambia wewe utakuwa una kichaa wewe, yani niishi na wewe nyumba moja pamoja na mke wangu, hiyo itakuwa ngumu. Toleza anamwambia hiyo itakuwa rahisi tu, na mimi ndo nimeshafika na mkeo anajua mimi ni kazini yako, kwa hiyo na lazima nikae hapa. Basi hapa mwamba anamkazia sana Toleza. Toleza anamwambia kama usiporuhusu mimi kukaa mundani napiga kelele na mkeo atajua kila kitu. Eric anamwambia usifanye hivyo, huwezi kuamini. Toleza kibichwa kinoma, anataka kupiga kelele hapa. Eric anambana mdomo, anamwambia it's okay, njoo ndani, lakini itabidi ndio hivyo tuigize mimi na wewe ni makazi na hakuna kinachoendelea. Anyways, Toleza kaingia mpaka ndani, mtu haelewi hapa kinachoendelea. Anamuuliza Eric, anamzuga tu ya kwamba huyu amekuja hapa kwa muda, anasubiria posti yake ya chuo, ikishatoka tu anaenda zake chuo. Kwa hiyo hana pa kufikia kwa sasa, maana alikuwa anakaa kwa mjomba, mjomba kule nyumba imepata hitilafu kidogo, kwa hivyo atakuwa anakaa hapa kwa siku kadhaa and then ataondoka. Hapa wife inabidi akubali tu kishingo upande, maana hana namna. Yes, life ndo limeanza sasa kwenye huu mjengo, yani hii inaitwa mtu tatu ndani ya truck moja babake. Yes bana, hapa wife anajua huyu ni kazi ni wa mmewe, lakini mmewe anajua kinachoendelea kati yake na Toleza. Ndiyo bwana, Toleza yupo kwenye huu mjengo, anamsumbua sana mwenetu, eti anadai na yeye anataka haki yake kama mwanandoa vile, la sivyo atamwambia mkewe kila kitu. Mwenetu anamkwepa sana Toleza, lakini Toleza kibichwa kinoma, anamsumbua sana mwamba, mwamba anamkwepa sana Toleza. Ndiyo, lakini mkewe ana mashaka kinoma kuhusu mazingira ya Toleza. Kuna namna kama elewi fulani, ana mashaka sana na ukazini wake yeye na mumewe. Ndiyo bwana, bibi anamsumbua sana mwenetu, lakini mwenetu anamkazia, anamwambia acha ujinga, mimi na wewe tushamalizana Toleza, wewe fanya maisha yako, alafu uko hapa kwa garantia kazi, muda wote utaondoka. Toleza anamwashia moto mwenetu, anamwambia usiponipa haki yangu ya ndoa, namwambia mkeo, namwambia kila kitu kwamba mimi na wewe ni wapenzi na uliniacha tukaja kumuoa huyu. Basi bwana, Toleza anamsumbua sana Eric akitaka kudeti naye, lakini mwenetu Eric anamkwepa sana Toleza kwa sababu anampenda sana mkewe na familia yake. Basi leo sebleni hapa Toleza anamfuata Eric, Eric anamkwepa sana Toleza. Hapa Toleza anamfuata Eric kumlazimisha afanye naye mapenzi. Huwezi amini, Toleza ana bonge la bodi, yani ana bonge la shepu, lakini mwamba anamheshimu sana mkewe, anajichunga sana asipite na Toleza. Ndiyo bwana, hapa Toleza anamwambia sasa Eric, Eric, hivi unafikiri ninavyokufuatafuata kwamba wewe ni samboi sana au kwamba vile sijui nini? Usione hivyo Eric, kuna kitu kikubwa sana nataka nikuambie, na hii ndio sababu unanifanya mimi niwe sana karibu na wewe na nikufuatefate muda wote. Eric anamuuliza kitu gani kwa ambacho cha msingi ambacho wewe kinakufanya mpaka utake kuvunja ndoa yangu? Hapa Toleza anamwambia nakumbuka wakati na date na wewe, wakati umeniacha, uliniacha na ujauzito na nilijifungua mtoto wa kiume, yupo kijijini kwa mama, na hii ndio sababu inanifanya na kufuatafuata sana wewe. Wakati hapo Toleza anaongea maneno hayo, kumbe mkewe na Eric ambaye Soi alikuwa anashuka kutoka chini kuja sebleni, akasikia kila kitu. Hapa Soi akawa kinoma, akamfuata Eric na kumwambia, Eric, unaingiza ex wako ndani ya nyumba yangu alafu unajifanya ni kazini yako. Eric anapambana sana kumwomba msamaha mkewe, mkewe akikimbia kwenda zake chumbani. Hapa Toleza lengo lake lishakamilika, kuvuruga mahusiano ya Eric pamoja na mkewe Soi. Ndiyo, Eric anamwomba sana msamaha mkewe Soi, lakini Soi hataki kuelewa. Anamwambia kwamba umenifanyia ukatili mkubwa sana, unaingizaje ex wako ndani ya nyumba yangu alafu unajifanya ni kazini yako. Eric anamwambia tulia mama, nikuelezee kila kitu kilichotokea. Eric anajitahidi kumweleza sana mkewe. Mkewe anakaza kinoma, anataka kuondoka. Mwamba anamuomba sana msamaha mkewe ili asimuache, asiondoke kwa sababu anampenda sana, ila mkewe bado haelewi. Basi bwana, ishu imekuwa ya moto sana kwa upande wa Eric. Mkewe Soi amekaza uzi kinoma noma. Wakati huo Toleza ameshakimbia nyumbani hapa, maana kashaharibu tayari. Atakaaje kwa mfano? Soi amekaza kinoma. Kwa nini mumewe amemwongopea muda wote huo kumfanya zuzu? Yani anamuingiza ex wake ndani ya nyumba yake. Lakini Eric anamuomba sana msamaha mkewe, kumwambia nisamee mkewe. Mkewe hataki kuelewa. Huwezi kuamini, mkewe anataka kuondoka na mtoto, lakini mwamba anamwambia kama utaenda nenda, lakini mwanangu niachie.
Ndio Soi anasepa, anaenda kwa bro wake Alex. Mwamba anabaki na mtoto. Mwamba anapambana sana kumlea mtoto, mazingira ya kumwandaa shule kabla ya kwenda na mazingira ya kumrudisha shule. Mwenetu kuna muda mpaka kazi zinampita ofisini kwa sababu yuko busy na mtoto. So yupo kwa bro wake. Bro wake Alex anamuuliza dada yake, una uhakika na ni uamuzi uliochukua kuondoka kwa mmeo kuja hapa? Una uhakika nao uko sahihi? Kwa sababu mimi ninavyoelewa kama mumeo ilibidi umsamehe tu, na kumbuka mumeo amekuelezea kila kitu chake, hakukuficha hata ukucha, amekwambia kila jambo lake. Kwa nini umechukua maamuzi hapa? Soi anamwambia bro wake, ina maana mapema hivyo umeanza kunichoka kaka? Alex anamwambia hapana, lakini yule ni mumeo kumbuka, alafu tayari mmeshazaa, unavyoondoka na mwachia mtoto unafikiri anaishi maisha gani? Anyways, Mwamba anaendelea kumlea mwanae bwana, huku Soi akiwa kwa bro wake. Basi leo yuko hapa maskani, huwezi kuamini Toleza karudi tena hapa. Mwamba kamaindi kinoma, akachukua mabegi yake yote akamtupia, usepe maeneo haya, sitaki kukuona. Leo Mwamba amechelewa kumchukua dogo kutoka shule, basi anakuja kustuka muda umeenda sana, inabidi afanye fasta fasta akamuwai dogo. Wakati upo road hapa yuko spidi kinoma, ukiplus na hangover ya uchovu, anakuja kupata ajali mbaya sana hapa mwenetu. Hapa inabidi watu wamsaidie, wampeleke Eric hospitali. Upande wa pili tunaonyeshwa kaka yake na Soi ambaye ni Alex, yuko hapa zake mtaani leo, yupo kwenye mazingira haya, anakutana na pisi moja makini sana, wanagongana hapa kwa bahati mbaya. Basi bwana, wanaanza kupiga stori, kufahamiana na kubadilishana namba pale. Huwezi kuamini ile pisi ukiangalia kwa makini unakutana ni Torenza, yule mwanamke ambaye alivunja ndoa ya Eric. Leo mwenetu Alex karudi zake hapa nyumbani, anamhadisia dada yake, leo nimekutana na mwanamke mzuri sana, nimefikiria hadi kuanzisha mahusiano, yani natamani sasa hadi kuoa. Dada yake anacheka, anamwambia nilikwambia mimi bro kuhusu wanawake, utakuja tu kuwaelewa siku moja. Bamsi inaturudisha hospitali, mwenetu bado hajitambui, yuko hoi hai, kalala hapa hata elewi, mwanae naye haelewi chochote. Kumbuka dogo alikuwa anaishi na baba yake tu, alafu baba yake ndo alikuwa kila kitu. Basi dogo hata shule inabidi asiende sasa, awe anapita zake mtaani kuombaomba msaada, wala apate chochote kitu wale, kwa sababu baba yake yuko hospitali amezidiwa na hakuna mtu yoyote ambaye anamfahamu pale. Basi dogo anapambana sana kuhakikisha anakula na kufanya mambo mengine kwa kuombaomba msaada. Da, huwezi kuamini, mtoto akishua yuko mtaani anaombaomba msaada, lakini bi mkubwa wake yeye hana hili wala lile, yuko zake tu kwa kaka yake. Yani mwanamke kibichwa naye huyu, yani mumeo amekukosea sawa, ndio ukakae kwa kaka yako muda mrefu, basi sawa, mumeo kakukosea, ndio hata mwanao msuse. Basi dogo leo anaombaomba zake mkate, akapata chakula, akarudi mpaka kwa baba yake. Leo alhamdulillah, mzee kidogo amefungua macho, Eric anapata kuona. Dokta anamwambia kwamba utapata tatizo la kuto kutembea kwa muda, inaweza kukuchukua muda fulani, lakini utakuja kukawa sawa. Basi hapa dogo amefika mpaka hapa, anampa chakula Eric. Eric anamuuliza umekula mwanangu? Yes. Na hiki chakula umetoa wapi? Dogo anamwambia nilikuwa naombaomba mtaani. Da, mwamba anajisikia vibaya kinoma, kewe ameshindwa hata kuja kumuona, na mwanaye akawa anaombaomba mtaani. Huku mwamba Alex ameshapata mpenzi mpya, mapenzi yako shamsham sana, anampenda sana Tolenza. Inabidi sasa afanye siku aje amtambulishe kwa dada yake Tolenza. Leo kamleta hadi hapa katika mjengo Tolenza. Hapa anataka kumtambulisha kwa dada yake, ndio anamwambia Tolenza, ngoja nikuitie dada yangu nikutambulishe naye. Mwamba hapa anamuita dada yake Soi. Ile Soi kutoka tu anakutana na Tolenza. Hapa Soi anamwambia Tolenza, ni wewe tena ulivunja ndoa mimi na mume wangu, unataka kuja kuniharibia na huku. Hapa Alex anamuuliza dada yake, unafahamiana na huyu mwanamke? Huyu anaitwa Tolenza, ndio yule mwanamke nilokuhadisia alovunja ndoa yangu mimi na mume wangu, na huyo ndio sababisha mimi na mume wangu tuachane. Basi hapa anabanwa sana Tolenza. Hapa Tolenza inabidi amwambie sasa ukweli wote, amwambie samahani sana, mimi sio kama nimevunja ndoa ya mume wako, naomba nisamee. Alafu mumeo ni mtu makini sana. Ukweli ni kwamba mumeo ni mtu makini sana Soi, na mimi ndo nilomkosea sana mumeo. Mimi na mumeo tulikuwa wapenzi miaka 9 iliyopita, lakini tulishaachana, na mumeo akaniambia kila kitu kwamba nataka kuoa na kila kitu nilikuwa nakijua, lakini nilikuja kwenye maisha yake kwa sababu tu ya tamaa zangu. Nilikuwa nampenda sana Eric, lakini Eric anakupenda sana wewe Soi. Huwezi kuamini, muda wote niloishi mule ndani na Eric hajawahi kukusaliti hata siku moja. Nimemwekea mitego mingi sana ili mradi atembee na mimi, lakini Eric hakuwahi kujaribu hata siku moja. Alafu kuhusu swala la mtoto nilimdanganya tu misa, Niliongopa vile ili mradi nimweke Eric kwenye attention awe na mimi, lakini nikaja kugundua Eric ana mapenzi ya dhati kwa mkewe, ndio maana nikaamua kuondoka kwake. Na mimi ule upuuzi wote sasa hivi nimejirekebisha. So da, hapa Shosta anakuja kugundua amemkosea mumewe pakubwa mno, inabidi arudi tu nyumbani akamuombe mumewe msamaha. Huwezi kuamini, ili anafika tu maskani anakuta mumewe ndo anarudi kutoka hospitali na kitololo cha kutembelea walemavu wa miguu. Da, mumewe alivyomuona tu Soi akamwambia mwanae, nipeleke ndani. Hapa Soi inabidi amuombe msamaha sana mumewe kwamba kwa yote aliyotokea amsamehe, amejua makosa yake yako wapi. Ni kweli mumewe alimkosea pakubwa sana kumleta ex wake ndani ya nyumba, lakini pia alipaswa kumsikiliza mumewe. Sawa, mumewe kamkosea, angepaswa basi hata kuwakea na mwanae. Yaani inakuwaje kakukosea mumeo unamsusa hadi mtoto, mtoto hadi anaombaomba mitaani, mama yake eti kagombana na baba yake. Hiki kitu kikamkera sana Eric. Eric hataki kabisa kumsamehe Soi. Soi anamwomba sana msamaha mumewe. Hapa mpaka anamtumia kakake Alex kwenda kumwomba msamaha. Alex anamfuata Eric, anamwambia msamehe dada yangu, najua kweli amekukwaza pakubwa, amekukosea sana, lakini msamehe. Eric anamwambia mimi niko tayari kumsamehe na nilishamsamehe, lakini vipi kuhusu mwanae? Mwanae hataki hata kumuona mama yake. Yaani kweli amegombana na baba, kweli baba alimkosea pakubwa, lakini hadi mimi kanisusa, mimi naingiaje kwenye ugomvi wao? Basi bwana dogo hapa kanuna kinoma, hataki kumsamehe bi mkubwa. Bi mkubwa anamwomba sana msamaha tena sana. Bwana dogo leo akaamua kumsamehe mama yake, akubali aishe. Soi anarudi kwa mmewe na maisha yanaendelea. Chupa inatufunza ya kwamba kwenye ndoa kuna muda wanandoa wanapitia magumu sana, lakini jaribu kumsikiliza mwenzio kwanza, nini anachokuambia, alafu mpe nafasi pia katika kile anachokueleza. Alafu chengine, kama umegombana wewe na mmeo, basi ugomvi wenu usimhusishe mtu. Mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane kwenye kigongo chengine. Kwa heri, karibu.